Hujambo na karibu sana katika kipindi cha Medi Counter, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu, marudio siku ya Jumatano saa 5 na Ijumaa saa 11 na nusu. Tafadhali fuatana nami Dafrosa Prosper siku hii ya leo uweze kufahamu ni vitu gani hasa ambavyo nimekuandalia katika sekta ya afya maalum kabisa kwa ajili yako. Leo hii tunazungumzia tatizo la afya ya akili kama ilivyoada ya vipindi vilivyopita kwamba tulianza na matatizo ya akili kwa watu wazima, tukaja na matatizo ya akili kwa watoto. Sasa leo hii tunazungumzia matatizo ya akili yatokanayo na matumizi ya vilevi mbalimbali. Wapo watu ambao wanatumia vilevi lakini hawafahamu ya kuwa hapo baadaye vitakuja kuwasababishia wao kupata maradhi ya akili. Sasa ni maradhi gani ambayo yanatokana na matumizi ya vilevi? Lakini pia ni kwa namna gani mtu ambavyo anaweza kupata matatizo ya akili kutokana na vilevi. Dr. Prexida Swai ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya akili kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili yuko hapa nasi leo kutufundisha ni kwa namna gani mtu anaweza kupata tatizo la akili kwa kutumia vilevi mbalimbali. Tafadhali fuatilia ili uweze kuwa mwalimu wa mtu mwingine.
Tunaposema vilevi tunamaanisha kwamba vile vitu ambavyo vinapotumika na binadamu au mnyama mwingine yoyote vinapelekea mabadiliko fulani fulani au mabadiliko tofauti tofauti katika akili ya huyu mtu. Na haya mabadiliko yanaweza yakawa yanatokea mara moja au wakati huo huo anapotumia hivi vilevi, au yanaweza yakatokea muda, ikachukua muda fulani kabla ya haya mabadiliko kujitokeza. Naweza nikasema kwamba au tunaweza tukagawanya vilevi katika makundi makubwa manne. Tuna vile vilevi ambavyo kisheria tuseme kwamba vimekubalika na vile vilevi ambavyo kisheria vimekatazwa au havikubaliki kabisa. Vile vilevi ambavyo kisheria vimekubalika au tuseme kwamba vimekubalika kwa ajili ya matumizi ya binadamu, lakini katika wakati fulani au chini ya uangalizi fulani, naweza nikasema mmojawapo ni kama dawa za hospitalini. Kuna dawa za hospitalini ambazo zinalevya, kwa mfano dawa za usingizi, watu ambao labda wanafanyia operation, kuna dawa wanapewa, zile pia ni dawa za kulevya, lakini dawa ambazo kisheria zimeruhusiwa, zinaruhusiwa kutumika kwa matumizi ya binadamu, lakini kwa utaratibu ambao umewekwa kwamba lazima ni mtaalamu ambaye anaweza kuandika dawa kama hizo, au watu ambao wanasumbuliwa na maradhi fulani ambao wanahitaji labda dawa kwa ajili ya kuwapunguzia maumivu, ambapo labda madhara yake mengine ya pembeni kama usingizi. Liko katika kundi la madawa ambayo tunaweza kusema kwamba ni mojawapo ya madawa ya kulevya au madawa ya kuleta usingizi, lakini kisheria yameruhusiwa. Lakini pia kuna vilevi vingine ambavyo kisheria havijakatazwa, kwa mfano kama pombe. Sheria yetu haijakataza unywaji wa pombe, lakini japo pia mwisho wa siku tutakuja kuona madhara yake. Lakini pia kuna mambo ya sigara au aina fulani za tumbaku watu wanatumia, lakini sio kwamba kisheria zimekatazwa, lakini pia zile zina madhara yake mwisho wa siku katika afya ya binadamu. Lakini kuna vile vikundi, kuna lile kundi lingine la madawa ya kulevya au kundi la vilevi ambavyo kisheria kabisa vimekatazwa au havitakiwi kutumika kwa matumizi ya binadamu. Mfano wake ni kama madawa kama bangi. Tunajua kabisa kwamba bangi imekatazwa kisheria na ina madhara kwa mwili wa binadamu. Madawa mengine kama cocaine tunasikia au wanaita kama unga. Madawa mengine kama ya kulevya kama heroin tunasikia kuna wanaotumia heroin. Kuna madawa mengine kama utumiaji wa tumbaku kwa njia ya shisha pia ni mojawapo ya vilevi ambavyo wanasema kwamba katika nchi yetu vimekatazwa. Na watu wanatumia vilevi kwa njia tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanavivuta, kuna wale ambao labda wanatumia kwa njia ya kunywa, kuna wale ambao labda wanavinusa, na kuna wale wengine pia ambao labda wanavitumia kwa njia ya kujidunga. Kuna vitu mbalimbali vinaweza vikapelekea watu kuanza kutumia vilevi. Mojawapo ikiwa kwamba kuna wengine wanatumia tu kwa sababu wanataka kustarehe. Iwe kilevi ambacho labda kisheria kimeruhusiwa au kimekatazwa, lakini unakuta wengi wanatumia kama tu njia ya kujiburudisha kwa sababu labda ameshauriwa na wenzake au yeye tu yeye kama mwenyewe ameamua kutumia hicho kilevi. Lakini pia kuna wale ambao wanatumia vilevi kwa sababu kuna kitu fulani ambacho yeye anaona kama aidha kinamsumbua au anakimisi au anakikosa katika mwili wake au katika akili yake. Mfano ni kama unaweza kukuta labda kuna mtu ambaye anasumbuliwa na Tatizo la sonona, depression, au labda msongo wa mawazo, stress. Kuna baadhi ya watu wanaamini, wanafikiria kwamba kutumia kilevi fulani huenda kikanisaidia kupambana au kuweza kupunguza hii hali ambayo inanisumbua. Kwa hiyo anajikuta anaanza kutumia kile kilevi, labda anaanza kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku anajikuta sasa anaanza kubobea tena katika matumizi ya kile kilevi. Mwisho wa siku anajitengeneza tatizo lingine. Unakuta na tatizo ambalo ni la mwanzo alilokuwa nalo ambalo ametumia kilevi kama njia ya kujituliza au tunasema kama self medication ya ile hali, lakini mwisho wa siku uhalisia ni kwamba kile kilevi hakitaondoa lile tatizo. Tatizo litabaki pale pale, lakini huku kwingine anaendelea kujitengenezea tatizo lingine la muda mrefu la kubobea kwenye, la kutegemea tena kilevi, ambapo mwisho wa siku itahitaji labda matibabu mengine tena. Lakini pia kuna watu ambao wanatumia vilevi kwa sababu labda ya kuna vinasaba pia tunasema kwamba utegemezi wa vilevi pia huwa kuna wakati mwingine ni hali ya kurithi. Kuna watu ambao wanatoka katika familia ambazo kuna watu ambao wamewahi kuwa wategemezi wa vilevi fulani na wao wanajikuta wanaanza na kuishia pia wategemezi wa hali kama ile. Kwa kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikachangia mtu kuingia katika kuanza na kuendelea kutumia vilevi na hata kuwa tegemezi wa vilevi. Inaweza ikawa ya kibiolojia, sababu za kisaikolojia, au zinaweza ikawa sababu pia za kijamii. Vilevi hivi vina athari tofauti tofauti na kwa ukubwa tofauti kwa watu. Labda nianze tu kwa vile vilevi ambavyo nimesema, kwa mfano vina kisheria havijakatazwa, lakini pia vinatakiwa vitumike katika mpangilio fulani. Kwa mfano kuna watu ambao wanajikuta kwamba wanasumbuliwa na kitu fulani, labda usingizi au maumivu fulani au tatizo lolote tu, anajikuta labda anashauriwa na mwenzake mtaani kwamba tumia kitu hiki kinaweza kikakusaidia. Matumizi ya dawa zile mwisho wa siku zinamfanya awe tegemezi wa ile dawa. Naposema kuwa tegemezi wa dawa au kuwa tegemezi wa kilevi fulani, mfano pombe au nini, ni ile hali ambayo mtu alianza kutumia kitu kidogo kidogo, anafika mahali anaona kama kila alichoanza nacho, kile kiasi alichoanza nacho hakimsaidii tena kupata kile kitu alichokuwa anakitafuta, labda kupata ule usingizi ambao anadhani alikuwa anapata wa kutosha, au kupata labda furaha ambayo labda alikuwa yeye ndo anaitafuta. Anafika mahali anajikuta anaongeza kile kiasi. Kwa hiyo tunasema kwamba anapata kama anakuwa kama tolerant, ana develop tolerance ya kile kilevi. Mwisho wa siku anafika mahali akipunguza ghafla au akiacha, anaanza kupata matatizo mengine. Tunaita kama wanasema kama arosto hivi. Kuna namna fulani mwili wake una react au akili yake ina react kwa sababu ulishazoeshwa kuishi au kufanya kazi katika kiwango fulani cha kile kilevi au ile dawa fulani ambayo alikuwa anaitegemea. Lakini pia katika hali ya kujikuta kwamba mtu amechukua tegemezi wa kitu fulani, unajikuta kwamba kinamletea matatizo, lakini yeye hawezi, yani anatamani aache lakini hawezi akakiacha, kwa sababu akiacha kuna namna fulani anaanza kujisikia utofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta huyu mtu amekamatika au amejikuta kwamba hawezi kujichomoa au hawezi kutoka katika hii hali ya kutegemea kile kilevi. Hayo ni madhara ya kwanza. Naweza nikasema kwamba kilevi kinaweza kumletea mtu hali ya kuwa tegemezi, anajijengea utegemezi wa kilevi fulani. Lakini tatizo la pili, na ambalo ukishakuwa tegemezi wa kitu fulani tayari ni tatizo la kiakili, kwa sababu imeshaathiri akili yako, huwezi ukajikwamua. Ukiacha kuna namna fulani akili yako itateseka, labda utakosa usingizi. Kuna mwingine akiacha kile kilevi au akipunguza, anaanza kupata vitu vya ajabu ajabu, kuona maruerue ya ajabu ajabu. Mwingine anaanza akaanza kuhisi vitu ambavyo havipo. Mwingine anaanza kupata wasiwasi au mshtuko. Kwa hiyo unakuta kwamba mwisho wa siku anaona namna fulani ya kuepuka hii hali ninayoipata, bora nirudi kwenye kile kilevi. Kwa hiyo anarudi kule, kwa hiyo unakuta mwisho wa siku hawezi kujikwamua au kutafuta msaada wa namna yoyote. Kwa vilevi vyote hivi vingi vyao mwisho wa siku vinatengeneza utegemezi ambalo ni tatizo mojawapo la kiakili. Tatizo lingine ambalo tatizo la kiakili ambalo matumizi ya kilevi yanaweza yakapelekea ni kama kwa mfano msongo wa mawazo, au msongo wa mawazo unaweza kupelekea mtu akawa na sonona. Lakini sonona kama sonona ni tatizo ambalo pia, au tunasema depression, ni tatizo ambalo vilevi vingi vinaweza vikampelekea mtu akapatwa nalo. Kwa mfano tu nikiongea mfano wa pombe, mtu ambaye amekunywa pombe, anayekunywa pombe kwa kipindi kirefu na amefika mahali amekuwa tegemezi wa hii pombe kwamba hawezi kuiacha, anakunywa kupita kiasi, inafika mahali anaweza akapata depression au tunaita sonona. Na ni ile hali ambayo Ni mtu ambaye unakuta sasa anaishia kuwa na huzuni kila wakati, hakuna kitu kinamfurahisha tena, anapoteza hamu ya chochote kile ambacho kawaida alikuwa anafurahia, au mwingine inampelekea sasa anaanza hata kukosa usingizi, hawezi kula, mwingine hata anakata tamaa ya kuishi, na kuna baadhi ya watu pia wanaweza kaishia hata kujiua. Na hata tafiti zinatuonyesha kwamba kwa watu ambao ni tegemezi wa pombe, mwisho wa siku karibia 80% ya hawa watu unakuta kwamba wanakuwa na sonona. Lakini pia mtu anaweza hii shida ikampelekea kuwa na tatizo la wasiwasi, tunasema anxiety, mtu ambaye anakuwa na hofu iliyopitiliza ambayo haina sababu maalum. Lakini pia nikiendelea kutoa mfano wa pombe, inaweza ikampelekea mtu akapatwa na shida ya maruerue, akaona vitu vinavyotisha, akahisi vitu ambavyo havipo. Ni tatizo lingine ambalo linaweza likawapata watu. Lakini pia kuna hali ya kifafa, watu wanaotumia pia pombe nyingi na hasa mapombe makali haya, anaweza akapata kifafa. Kama tunavyojua kifafa, mtu anatikisika, anatoa mapovu, mwili unakakamaa, anaweza hata akajisaidia bila kujitambua. Pombe aidha wakati yuko kwenye piki ya kwamba amelewa sana au wakati pombe inaisha kwenye mwili, anaweza akapata hii hali ya kifafa. Na tafiti zinatuonyesha kwamba katika watu ambao wako katika hiyo level ya utegemezi wa pombe, au tunasema wako katika alcohol dependence level, karibia 4% ya hao watu wanaweza wakaishia kupata tatizo la kifafa. Na hili tatizo linapotokea, unakuta mara nyingi sio rahisi jamii kuamini au yule mtu mwenyewe kuamini kwamba ni tatizo ambalo limetokana na ule unywaji wake. Sana sana ataanza kufikiria kwamba labda pombe niliyokunywa mahali fulani kuna kitu waliniwekea, au marafiki zangu kuna kitu walinichanganyia, au ile pombe tu. Kuna namna tu atatoa maelezo ambayo kwake yeye sio rahisi kujua kama pombe inaweza ikapelekea hali kama ile kutokea. Lakini pia tunajua kwamba pombe inaweza ikaathiri pia kumbukumbu. Kumbukumbu za pale pale, wakati kumbukumbu tunasema kama working memory, na ameweka kitu hapa hakumbuki ameweka wapi, au mtu anakunywa mpaka anapata kama blackout, yani hajui tena kilichotokea baada ya pale, anakuja kuzinduka kesho yake, hajui alipita wapi, hajui hata alikunywa bia ngapi, hajui alipita pita wapi mpaka akafika nyumbani. Mwingine akamwambia mpaka niendesha gari mpaka nikasijui, lakini nilipita njia gani. Sasa hizi ni hali ambayo ni hatari kabisa, na wengine wanaweza hata mpaka wakapoteza fahamu na vitu kama hivyo. Tafiti zinaonyesha kwamba katika watu ambao wana tatizo la kutumia vilevi, kati ya 50% mpaka 75% ya hawa watu mwisho wa siku wanakuwa na tatizo pia la aina moja au nyingine la kiakili, 50% mpaka 75%. Lakini pia watu ambao wana tatizo la kiakili, kati yao mpaka 25% watakuta kwamba pia wanatumia kilevi cha aina moja au nyingine kwa sababu ambazo nimezitoa hapo awali. Na ni kweli kwamba jamii yetu kuna watu wengi tu ambao wamejikuta kwamba wameingia katika matumizi ya hivi vilevi. Huenda wao kama wao hawajijui kama yanawaletea athari ya kiakili, au huenda kwamba kwa haya niliyoyaongea kwamba kuna namna moja au nyingine wamejigundua kwamba wana tatizo moja au lingine la afya ya kiakili. Cha kufanya basi, kama mtu anadhani kwamba utumiaji wake wa kilevi ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wake wa kujikontrol na akaacha, ni vizuri akakiacha. Lakini pale inapofika kwamba unaona kwamba kile matumizi ya kile kilevi kiko nje ya uwezo wako wa kukiacha, ningeshauri kwamba kitu cha kwanza kabisa ni kutafuta mtaalamu wa afya ya akili ukamweleza, kwa sababu sisi haya mambo tumeyasomea na tunajua namna gani ya kumsaidia huyu mtu. Inatokea mara nyingi sana kwamba jamii inawa confront au inawagombeza, inaona kama hawa watu wana tabia mbaya, hasa wale ambao wamefikia kiwango ambacho sasa ni tegemezi, kwamba huyu either utegemezi kwa maana kwamba kama anatumia hivi ambavyo vimeruhusiwa kama kisheria, kwa mfano kama pombe. Kuna watu ambao wanakunywa pombe katika jamii inaona kama anakunywa kiasi, au yeye mwenyewe anaona mimi nakunywa kiasi. Lakini kuna wale ambao jamii inaona kabisa kwamba huyu anakunywa pombe kupita kiasi. Wengine wanaita mlevi, cha pombe, vitu kama hivyo. Yaani anakunywa kuliko kile kiasi ambacho jamii inaona kwamba sasa hiki kimepitiliza. Japo of course kisayansi tuna viwango, lakini sitaweza kuviongelea hapa viwango ambavyo tunasema kwamba angalau kiwango hiki kwa mwanamke ni kina madhara kidogo kwenye afya yake, au mwanaume kwenye kiwango hiki angalau hakina madhara makubwa. Lakini kuna wale ambao kwa kweli iko kabisa, hata mtoto mdogo anasema huyu mtu ni mlevi. Sasa watu kama wale kuwagombeza au kuwadharau au kuwapiga au kuwafanyia kitu chochote kibaya hakisaidii kabisa katika kuliondoa lile tatizo. Sana sana mtaendelea wanakuwa frustrated zaidi, wanakuwa na msongo wa mawazo zaidi, wanapata stress zaidi wanapokuwa wanadhalilika kwa kitu ambacho wao pia wanaona kwamba kiko nje ya uwezo wao wa kukibadilisha. Kwa watu kama wale, tiba nzuri au tiba mwafaka au tiba ya kuwasaidia inapatikana kwa wataalamu wa Afya ya akili. Madhara ya matumizi ya vilevi yanatofautiana kwa, naweza kusema kwa wanaume na kwa wanawake. Wote wanaweza kupata madhara, lakini madhara akina mama hasa wanapata madhara zaidi na kwa ndani ya muda mfupi, ikiwemo pombe na hata haya hivi vilevi vingine. Labda tu nitoe mfano kama pombe. Kibiolojia mwili wa mwanamke unastahimili pombe tofauti na mwili wa mwanaume. Mwili wa mwanamke kiwango kidogo sana cha pombe kinaweza kikamwathiri mwanamke zaidi. Na ni kwa sababu hasa ya maumbile ya mwili wa mwanamke yalivyo. Mafuta ya mwili, maji katika mwili wa mwanamke ni kidogo kuliko mwanaume, mafuta mwanamke alionayo ni mengi kuliko kwa mwanaume. Hivi vitu vyote hivi kuna namna fulani vinapelekea pombe aidha kuchukuliwa zaidi, kuwa absorbed haraka zaidi kwenye mwili wa mwanamke, au pia kwa mwili wa mwanaume kutokuchukuliwa au kutokuwa absorbed haraka, hivyo kumpelekea labda mtu asilewe mapema au alewe mapema. Lakini kwa mwanamke hasa nikiongelea sasa kwenye ujauzito, pombe kama pombe hata kama ni kiasi kidogo sana huwa kina madhara ya moja kwa moja kwa mtoto aliyoko tumboni. Na wanawake wengi ambao walijikuta kwamba wametumia pombe kipindi cha ujauzito, kuna wengi ambao wanazaa watoto ambao wana matatizo, wana hitilafu tofauti tofauti katika akili zao hata katika mwili wao. Mara nyingi anaweza kazaliwa mtoto ambaye ana uzito mdogo kuliko kile kiasi ambayo, kuliko ule uzito ambao unategemewa kwa mtoto ambaye amekamilika baada ya miezi 9. Kuna watoto wengine wanazaliwa wana vichwa vidogo sana. Kuna hali ambayo inaitwa fetal alcohol syndrome. Ni hali ambayo mtoto anazaliwa lakini ana matatizo mengi kuanzia kwenye akili yake hata kwenye mwili wake. Mtoto anazaliwa kichwa ni kidogo sana. Mtoto ambaye pia mwisho wa siku anaweza akawa na matatizo mengi sana ya matatizo ya moyo, matatizo ya kwenye tumbo, yani kila kiungo katika mwili wake mwisho wa siku kikawa na hitilafu. Lakini mtoto ambaye pia katika ukuaji wake atafika mahali hata kuwa na ule uwezo wa kuelewa kama watoto wenzake. Anakuwa na kama ule, kama tunasema kama utindio wa ubongo, uwezo wake mental retardation, uwezo wake wa kuelewa vitu, wa kuweza kuchanganyua mambo ni mdogo sana kuliko watoto wengine ambao wana umri kama wakao. Kwa hiyo watoto ambao mwisho wa siku hawakui wakawa watoto ambao wana uwezo wa kujitegemea, ni wale ambao wataishia kuwa tegemezi kwa wazazi, watakuwa na matatizo mengi hapa na pale, na mwisho wa siku inakuwa tena ni mzigo kwa familia na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo lakini matatizo of course yanaendelea kuwa mengi, sio tu kwa yule mtoto, lakini kwa ujumla wake mwanamke kama mwanamke tunajua kwamba ni mtu ambaye analea familia. Kwa hiyo anapoathirika na pombe mama au na madawa ya kulevya, kusema ukweli jamii nzima kuanzia pale kwenye familia yake inakuwa imeshaathirika, hawezi kulea familia, hawezi kufanya mambo mengine ambayo yanampasa kuyafanya yeye kama mwanamke. Lakini mwisho wa siku tu niseme kwamba jinsia zote mbili, mwanamke mwanaume, anaweza kaathirika na madawa au vilevi kwa kiasi kikubwa sana asipokuwa mwangalifu. Kwanza kabisa ukijiona kwamba unatumia kilevi ambacho kimekatazwa kisheria, tayari ni tatizo. Maana hakitakiwi kutumika kwa matumizi ya binadamu, lakini wewe unajikuta unatumia, tayari ni tatizo. Na linazidi kuwa tatizo pale ambapo wewe mwenyewe labda unatamani uache, lakini unajikuta kwamba unashindwa kuachana na kile kilevi, au hata jamii imekushauri kwamba bwana, hiki kitu achana nacho, lakini bado wewe unajikuta kwamba unaendelea kukitumia, kimekuletea madhara, lakini bado wewe despite kuona, pamoja na kuona yale madhara ambayo inakuletea wewe au inailetea jamii yako, lakini unajikuta kwamba unaendelea kukitumia. Inapofika hapo kwa kweli kile kilevi tayari kwako unaweza kusema kwamba ni tatizo. Lakini pia ukiona pia kwamba unatumia kilevi ambacho let's say ni dawa za hospitalini, lakini hujaandikiwa na daktari, wewe tu unachukua, unaenda pharmacy unajinunulia dawa unatumia, labda unajitibia sijui kama ni usingizi au unajitibia chochote, lakini ni dawa ambayo mwisho wa siku haijaandikwa na mtaalamu wa afya, ile tayari ni tatizo. Unatakiwa umuelezee mtaalamu wa afya, kwa sababu kila kitu kina chanzo chake. Kama unakosa usingizi, tayari ni kwamba kuna maelezo kwa nini huyu mtu anakosa usingizi, na ukiona mtaalamu wa afya ana uwezo wa kukupatia matibabu ambayo mwisho wa siku utapata kile kitu kitaisha kabisa au utapona vizuri kuliko kuendelea kutumia vilevi ambavyo mwisho wa siku vina matatizo.
Pombe inaweza kumwathiri mtoto ambaye bado hajazaliwa akiwa tumboni, ambao madhara yake anayaona wakati anakua. Lakini pia baada ya mtoto kuzaliwa, mama kama mama ambaye ananyonyesha atatumia pombe, ina maana kwamba huyu mtoto pia atakuwa anapata pombe kupitia kwenye maziwa ya mama yake, na hii pombe pia ina uwezekano wa kumsababishia mtoto madhara. Kama nilivyosema kwamba ubongo wake, sababu mtoto ubongo wake ndio unaanza kukua. Kwa hiyo ukianza mtoto mdogo mchanga kama huyo akianza kupata pombe katika akili yake, ina maana kwamba ina athari kubwa sana katika ubongo wake katika kuendelea kukua. Lakini pia anapata pia madhara, maana huyu mtoto anakuwa anategemea maziwa yake, kumbuka, ya mamake tu mpaka miezi 6 ananyonya tu maziwa ya mamake. Sasa kama ni mama ambaye ni mtumiaji wa kilevi, ina maana kwamba huyu mtoto kila atakachokuwa anaweka katika mwili wake kina pombe, na athari zake ni kubwa sana hata kuliko za mtu mzima mwisho wa siku. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba mama yoyote ambaye ni mjamzito haruhusiwi kabisa kutumia kilevi cha aina yoyote pindi anapo kwanza miezi 3 kabla ya kuwa mjamzito, anapokuwa mjamzito kwa kile kipindi cha miezi 9, na hata kipindi chote ambacho atakuwa anamnyonyesha mtoto wake haruhusiwi kutumia kilevi cha aina yoyote. Lakini kwa ujumla tu ni vizuri watu wakaepuka hivi vilevi, kwa sababu tumeona kwamba madhara yake ni makubwa, na wengi walioko katika jamii yetu ni kwamba hawajajua kama kuna msaada unapatikana, na hata wale ambao wanajua kwamba kuna msaada bado pia kuna wengine ambao wanaona kwamba hawajikubali kama ni tatizo utumiaji wa kilevi matumizi ya kile kilevi ni tatizo. Kwa hiyo mwisho wa siku anaishi katika ile hali ya kuendelea kutumia kile kilevi licha ya kwamba jamii imeshaona kwamba huyu ana tatizo, lakini mwenyewe anaona kwamba hana haja ya msaada, maana haoni kama kinamwathiri. Lakini watu wote kama hawa, aidha jamii inaweza ikawasaidia kuwaleta kwetu au ikawashauri au wao wakaja wenyewe, na tuko tayari kuwasaidia.
Kama wewe ni mtumiaji wa vilevi tofauti tofauti, amua sasa kuacha kabisa baada ya kuona madhara yanayotokana na vilevi kupitia kwa Dr. Praxedes Swai alivyotueleza. Lakini pia kama unaona huwezi kuacha, jaribu kupunguza basi taratibu taratibu mpaka mwisho wa siku utakuja kuacha kabisa. Na kama wewe ambaye hujaanza hauna sababu ya kuanza, basi usifanye hivyo. Endelea kutumia vitu vingine, lakini usitumie vilevi. Kuacha dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo, na tafadhali fuatana nami tu uweze kufahamu wiki ijayo nitakuwa nimekuandalia nini katika kipindi hiki cha Medi Counter. Naitwa Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam TV, Azam TV, burudani kwa wote.
Wiki hii kwenye dondoo tutaongelea utunzaji wa kucha ili zisishambuliwe na fangasi ambao mara nyingi huwapata sana akina dada, hasa wanaobandika kucha. Wengi utawasikia wakisema ni mdudu bila kujua kuwa huenda wameshambuliwa na fungus. Sasa ufanyeje ili kuziepusha kucha zako na fungus? Limao na mafuta ya mzaituni, tiba na ulinzi tosha utaupata huku kwenye limao na mafuta ya mzaituni. Chukua kiasi kidogo cha maji ya limao, changanya na mafuta ya mzaituni, acha kwa muda wa dakika 30, kisha osha kucha zako. Ukimaliza zifute, kisha paka mafuta ya mzaituni, alafu fanya kama unazimassage. Lakini pia unaweza kutumia limao tu kusugua kucha zako mara kwa mara ili kuzipa ulinzi. Mafuta ya chungwa. Nikisema mafuta yatokanayo na chungwa, mtu huwezi kuamini, lakini yapo na ni mafuta mazuri kwa ulinzi wa kucha zako. Kila mara, hasa ukiona dalili mbaya kwenye kucha zako, hakikisha unapaka juu na ndani ya kucha, sehemu kucha inapoanzia kukua. Acha kwa muda dakika 30 kisha osha. Kama una tatizo tayari, tumia mara 2 mpaka 3 kwa siku.